Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mbunge Jimbo la Nungwi, Mheshimiwa Sheha wa Shehia ya Banagugu, Mheshimiwa Sheha wa Shehia ya Kiungani, Mheshimiwa wazee wangu, Waheshimiwa wananchi, awali tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumtakie rehema mtume wetu kiongozi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waheshimiwa wananchi, vikao hivi kama tunavyoambizana wakati mwingine ni muhimu sana, kwa sababu inatukutanisha kwa karibu na wale ambao wamepewa dhamana ya kusimamia shughuli za maendeleo kwetu. Lakini vikao vya kijamii ni sehemu ya ishara ya kuwepo kwa ushirikishwaji wa watu na utawala bora. Kwa hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama masheha waliitisha kwa niaba yako au wao wenyewe wamekualika,
Wao wenyewe mimi nimealikwa tu.
anasema yeye wao wenyewe, basi ndio ugundue kwamba masheha wetu wana sehemu kidogo wameanza kuelekea katika ushirikishwaji na utawala bora.
Vyangu mie vinakwenda.
Waheshimiwa wananchi, mimi nipo kidogo tu kwa ajili ya kuwawakilisha wazee wa mitaa na nigusie nukta moja, kwa sababu pengine baadaye nitapata nafasi ya kuuliza swali, kwa sababu leo niko mbele ya viongozi wetu, natamani niwaulize maswali. Ndugu zangu, Nungwi yetu na Zanzibar yote kwa ujumla iko kwenye mabadiliko makubwa sana na mwingiliano mkubwa wa watu. Maingiliano haya ya watu yamefanya kazi ya malezi kuwa ngumu sana na kuwa nzito. Baada ya miaka 30 ya uwekezaji huu mkubwa ulio kwenye eneo letu, sisi kama wazee, kwa kizazi kijacho cha miaka 20 na 30 na 35 ambacho kinaanzisha familia, tulitamani kiwe kimetanabahi na kuelewa uzito wa malezi na mabadiliko ya kiuchumi na kijamii. Bado familia nyingi hazijabadilika kwa mabadiliko yaliyopo sasa. Nikisema hivi nina maana hatujatambua umuhimu wa elimu ambayo itatuwezesha kukabiliana na mazingira yaliyopo sasa. Watu wa Nungwi, hatusomeshi watoto wetu elimu ya mazingira na hatusomeshi watoto wetu elimu ya dunia ya kumtambua Mungu. Watoto wengi bado hawajatambua mazingira ya familia zetu na umaskini unaozikumba familia zetu, na hivyo wengi wamebakia wana sifa ya uzezeta na kutokutambua fursa zinazotuzunguka. Aidha, wazee hatujakuwa tayari kuwasomesha watoto wetu na kufunga mkanda kutambua dunia hii haina jambo lingine lolote isipokuwa elimu, elimu ya mazingira na elimu ya akhera. Zote mbili ni msaada mkubwa. Kwa niaba ya wazee wa Nungwi, na kusisitizeni tena na tena, familia zijipange kusomesha watoto kumtambua Mungu na kutambua mazingira ya maisha yao. Baada ya kusema hayo, nawashukuru kwa niaba ya wazee, na sasa.
Waheshimiwa wazee wa mitaa, waheshimiwa wananchi wenzangu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama unavyokumbuka kwamba tulikutana ofisini pale tukazungumza kuhusiana na suala la maji na tukaagana kwamba tuje tufanye kazi, tukapeana majukumu. Moja katika majukumu ambayo tulipewa sisi, tuhakikishe mafundi wanapokuja na bomba tuweze kuzivuta na kuweza kuzipanga.
Kukawa mpango mwingine ambao ulihusu serikali kuhusu masuala ya umeme, na kukawa mpango mwingine ambao ulihusu masuala ambayo yatamhusu mbunge kwa ajili ya pesa za wananchi. Kwa hiyo suala langu la kwanza nauliza hivi kwamba tulifanya kazi mpaka tukafika katikati ya kazi, wafanyakazi wakafika mahali wakadai stahiki zao. Kwa bahati tukapewa taarifa kwamba pesa iliyoombwa imemaliza ya awali kutoka halmashauri, lakini kutoka hapo tumekaa vikao na kamati ya mbunge ili kuuliza hii pesa vipi, kwa sababu gani haitoi. Kamati ya mbunge imetujibu kwamba pesa hii tayari ishaidhinishwa, lakini sasa hivi ni mwezi wa 4, halmashauri hawataki kuitoa. Leo hapa tunauliza kama wananchi, kwa sababu gani halmashauri hawataki kuitoa pesa ya wananchi wa Nungwi ili kusaidia jambo la maji ya watu wa Nungwi, na ukizingatia kwamba halmashauri Nungwi hawaleti maendeleo yoyote mpaka sasa hivi, lakini pesa yao wanaizuia, hawataki kuitoa. Kwa nini? Naomba uje tusaidie hilo. Jambo la pili, suala la pili kunahusiana na masuala ya mbunge. Mheshimiwa mbunge, ulituletea msaada wa ambulance. Ambulance ilikuja na vifaa tiba. Hivi vifaa tunataka tujue tangu vilipokuja vipo wapi na vinafanya kazi gani. Asalamu alaykum.
Mheshimiwa, suala langu dogo, Nungwi ni taasisi au ni jamii ya watu wa Nungwi. Fursa zipo Nungwi. Wana wa Nungwi wanawekeza kwenye maeneo ya bichi, maisha yao yanadegalega na hawajulikani wapi waende. Je, unatuhakikishia vipi juu ya wana wa Nungwi hao ambao maisha yao yanalegalega na ndio wasaidizi wakubwa wa hizi taasisi zinazozunguka Nungwi? La kwanza. La pili, sina jinsi jamani ya kusema, ndio fani yangu. Tumepata visima viwili ambavyo tulivyo navyo, nafikiri unavifahamu, na cha tatu cha mazingira. Kama visima hivi vitamalizwa kwa weledi mzuri, tatizo la maji Nungwi litapunguka kwa 80%. Wananchi sisi tumetumia nguvu kubwa mwezi wa Ramadhani, kipindi kigumu, nyumbani ilikuwa kuna mitihani, futari haina timu. Ukatuhakikishia kwa mwezi wa Ramadhani maji safi na salama tutayapata. Tumakwama wapi bosi? Salamu alaykum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Machano Sheikh Tibu, mzaliwa wa Nungwi, baba na mama.
Mimi niliposikia leo kanakuja mkuu wa mkoa na viongozi wengine watakuwepo hapa, nimepata maswali yangu haya yafuatayo. Kwanza, swali namba 1, nataka tuambiwe kuna development. Development tumeambiwa kwamba ni hali ya kutoka katika hatua ndogo kwenda katika hatua kubwa. Sasa hapa Nungwi pana
Kamati ambayo inaitwa kamati ya development, kamati ya maendeleo. Tuambiwe kamati hii iko wapi, wajumbe wake kina nani? Swali limefahamika? Tuambiwe kamati hii wajumbe wake kina nani, kwa sababu tunaambiwa kuna baadhi ya pesa zinapatikana. Sasa je, hizi pesa zinakwenda wapi? Wakati sisi tuna matatizo ya elimu. Kwanza unapokuja katika elimu, wanafunzi mwaka uliopita walipasi, hawakuja kuzawadiwa zawadi, walipasi vizuri tu, lakini mara hii hali wanataka kusoma wanafunzi. Kuna kambi ambazo zimeanzishwa kwa ajili ya maendeleo mema ya wazee. Kwanza mheshimiwa huyu kasaidile, kuna sekondari na primary usisaidile.
hizi Alafu yake kambi hizi, kama ingelikuwa pana hii kamati ya maendeleo, tungepata pesa, tusingefika kwako mheshimiwa. Lakini vile vile tungepata matatizo ya maji. Maji ingelikuwa Tungepata kutatua tatizo hili, kwa sababu mara mashine inaharibika milioni 15, milioni 20, hatuna cha kuzipata. Swali la kwanza, tuambiwe kamati ya maendeleo wajumbe wako kina nani na fedha zetu za maendeleo zinakwenda wapi? Swali la pili, ardhi za watu wa Nungwi. Watu wa Nungwi leo mzawa hana haki, lakini hii sheria tunakuomba iende ikabadilike.
Kama ni sheria iende ikabadilishwe, kwa sababu katika nchi za Dubai na nchi nyingine za Kiarabu mzaliwa ndiye anaye haki mwanzo. Yakionekana mafuta, yule mzawa aliyepo pale ndiye ambaye anapata mafuta. Ikija kampuni kuchimba mafuta, basi yule mzawa hata kama awe mtoto
Anapata hivi kampuni ina yule.
heshimu
Sasa je, hii sheria ya kwamba pengine mtu anamiliki shamba, alikuwa analima, alikuwa anapata vipando mbalimbali, anaondoshwa, anapelekwa sehemu nyingine, kama wale watu wa maafa pengine wana sehemu zao, unawatoa watu walikokuwa washazoea kwenda huku na huku, unawatupa huko waende wakaanze maisha. Je, hapa itakuwa yule mtu kwani maendeleo yako tumemtatulia tatizo au tunamzidishia tatizo?
Kulikuwa na nyumba pale kwenye maafa.
Sisi tuna ardhi zetu Jomba, tuna ardhi zetu tunalima, au tuna maeneo ya ufukwe, lakini ule ufukwe hatuna mamlaka nao hata zile mita 30 za kisheria.
Kulikuwa na makazi pale kwenye maafa, si pale kwa kunalimwa tu.
Swali jingine, serikali imesema itakuja hapa kwa ajili ya kutatua kufanya huduma za afya ziwe karibu. Sasa tunahitaji huduma za afya ziwe karibu ili tuweze kupata afya nzuri, lakini leo hospitali zilikuwa mbili, basi watu walikuwa hawanapata afya nzuri. Lakini sasa kituo chetu cha afya hospitali kimeondoshwa, kimepelekwa Maafa, kimekuwa kimoja tu, baada ya kwamba vituo viwe vingi
ilikuwa kiko pale vingi, leo vituo vinapunguzwa. Je, hapa tunatatua tatizo la afya
au tunazidisha, mheshimiwa? Alafu yake swali jingine la mwisho,
Baba.
swali jingine, uchumi na ajira.
Skuli kunaitwa vipi? Banda.
Tunaambiwa kwamba development ama maendeleo kuna kitu kinaitwa economic, uchumi na ajira. Kwa nini watoto wa Nungwi hawaajiriwi au hewesoma?
au tunaadhibiwa duniani?
Kwa sababu kuna watu wamesomea fani za afya, kuna watu mpaka leo wana degree za economic, kuna watu wanahangaika kama wabole, yani hawana kitu, yani hawa watu wasome au hesoma au sie hatumo katika serikali.
Degree watu, lakini kitu chengine kuhusiana na walimu wa skuli ya sekondari mwaka uliopita walikuwa wachache, walifanya jitihada sana na wanapaswa kupongeza, walisababisha matokeo yakaja mazuri. Lakini mara hii wale walimu waliosababisha walikuwa wachache, walimu 20, lakini mara hii wale 20 wamepunguzwa tena sekondari. Je, wataweza kukabiliana na mzigo ule wa wanafunzi waliokuwa wengi? Lakini na skuli ya Maafa ilikuwa ina walimu watano. Sasa walimu watano kwa wanafunzi 300, kweli kila mwalimu mmoja anatakiwa asomeshe wanafunzi wangapi? Halafu mwisho kwa kumalizia, na kuomba mheshimiwa, kwa hii ya kuomba, yani hii na kuzidishia, yani huko tunakopita umekuwa mlezi wa kambi mbalimbali. Wazee wetu wa Nungwi hawana uwezo wa kuchangia kambi. Sasa mheshimiwa, kuna kambi zimeanzishwa za primary na secondary ili kuona wana wanafaidika. Mheshimiwa, wewe kama mheshimiwa Ayubu, kama nilivyo jina lako, usaidie hizi kambi ili wanafunzi wasome vizuri.
Kuanzia saa 2 mpaka saa 10 usiku. Binadamu huyo atapumzika wakati gani? Na hiyo afya itapatikana vipi? Mangoma ambayo hayana utaratibu, hayana mpangilio, kucha nzima, hayo yanatukera. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika hili suala la maadili, Nungwi tumekuwa na makahaba wengi wamezurura, na hili mkuu wa mkoa liko chini ya mamlaka yako. Nakumbuka kabisa kazi uliyoifanya Chukwani na ikawa salama na makahaba, Ile kazi ile umeitupa wapi? Kwa nini usifanye na Nungwi tukawa salama na makahaba na mabaa yasiyokuwa na mpango? Kiongozi ndio wewe, hujabadilika, maadili yako yako pale pale, umebadilisha mkoa, umekuja huku. Tunataka nguvu ile itumike na sisi Nungwi tuwe salama na makahaba na mabaa. Hilo la kwanza. La pili, katika maadili, mimi hili huwa linanisikitisha sana. Nungwi ina wakazi wengi sana, zaidi ya 10,000. Lakini hebu chungulia utizame hapa idadi tuliyokuwa nayo, lakini kuna kidharau kadharau kadogo kadogo fulani hapa mbele yako hapo, ukichungulia macho kuna maduka yako wazi. Hawa ni watu wa wapi? Kwa nini iwe hivyo basi? Ni dharau. Sasa dharau hizi zikifanyika mbele yako mkuu wa mkoa, je, heshima hiyo itajengwa kwa masheha? Itakuwa ni kazi ya bure. Hilo la pili. La tatu, tumekuwa na tatizo kilio kila mara tunapofanya vikao hivi tunalalamika maji, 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 na ahadi na juhudi zimechukuliwa kwa kila kona, kwa kila nyanja, bado tunakwama wapi? Kama kuchanga basi tuambiwe na sisi wananchi, basi tuanze kufanya kazi hiyo. Lakini hili swala la maji lifikie pahali tuweze kulipunguza kutoka 20% tuliokuwa nayo sasa, angalau tufikie 60%. Mheshimiwa, hicho ni kilio chetu. Asante sana.
Maamuzi yoyote ya serikali ambayo yana lengo ya kuikandamiza Nungwi sijawahi kuyasikia wala hatuwezeshina. Popote nitapowasikia nitapingana na hiyo. Maamuzi yoyote ya serikali, maamuzi yoyote ya Chama cha Mapinduzi ambayo yana lengo ya kuikandamiza Nungwi. Leo mimi ni mbunge, kesho sitakuwa mbunge, nitakuwa mwana Nungwi, nitaulizwa nimefanyia nini Nungwi. Niwaambie kaka zangu, mkuu wa mkoa, tunakuheshimu sana. Wewe ndio rais wa mkoa huu. Rais kakupa azma ya kuwatetea wana Nungwi. Mada hatukuzitambulisha, lakini zimekuja ambazo zinaumiza zaidi. Mimi nasema wazi, kwa eneo lile, kama eneo la chama, sipingani na chama kimeniajiri, lakini kaka yetu mkuu wa mkoa, wewe unajua katika kamati za siasa mkoa, vikao vikuu, kamati za siasa taifa, una uwezo wa kutotolea ufafanuzi, tujue kinachoendelea. Kinachoendelea nini? Na hizo kamati tunazokuwa kamati za maendeleo, mimi ndio mbunge naishi hapa na mwenye sijui, niambie ni zipi? Wana CCM wa kweli wanakuipenda CCM hawezi wakafanya madudu ya namna hiyo, wala hawawezi wakamchukia mbunge kisa anasema kweli. Ndugu zangu wananchi, ndugu zangu wana Nungwi, hakuna haja ya kupingana sisi kwa sisi. Zamani tulikuwa tunasema kwamba wanakuja watu wanatudhulumu, lakini kumbe chanzo cha dhuluma huenda ikawa ni sisi Nungwi wenyewe ndio tunaowakaribisha haya. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, yanaumiza, halafu tunatajwa sisi. Chama chetu hakina hiyo, CCM wallahi lazima haina lengo hilo ya kudhulumu watu kipande cha ardhi hivyo, hakuna. Miaka tangu niingie katika madaraka sijawahi kuona pesa hata moja inayotoka katika ile eneo lililotajwa. Pesa zote tumekuwa tukitoa mfukoni mbele za wakati za chama. Leo hii watu wameshindwa kihoja, wanasingizia Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Haiwezekani CCM kudhulumu eneo lile. Asante.
Ndugu viongozi, tumepata wachangiaji au waulizaji karibu 11 ambao walikuwa na maswali mengi kidogo, na mengi ni mazito na yangehitaji fasaha na muda wa kutosha kuyatolea ufafanuzi na maelezo ya kina, ili kwanza wote tukawa na uelewa wa pamoja. Lakini vile vile siku ya leo hasa Mheshimiwa Mbunge imemaliza, kwa hiyo acha tumalize haraka haraka tupate twende tukasali. Kwa hiyo swala la ZAWA nadhani liko wazi, na naomba niunganishe swali hili kwa sababu lina mnasaba na swala la maji ambalo lilizungumzwa na baadhi ya wajumbe. Nikiri kweli swali la upatikanaji wa maji katika eneo la Nungwi, tulikaa na kamati yenu ya maji ya Nungwi, tukajadiliana, tukaanza kufanya kazi hiyo, na tulivyokuwa tunaifanya kazi hiyo au mnaifanya kazi hiyo kwa upande wenu, yako mambo kweli tulikubaliana.
Moja, kwa upande wa serikali kukamilisha uwekaji wa pampu kwa visima viwili. Kati ya visima vyetu viwili, kisima kimoja kilifeli kikabidi kichimbwe upya. Kisima cha kwanza ambacho hakikufeli kikawa kimeendelezwa na kimemalizika, hadi hivi tunazungumza kimeshamalizika. Kilichobaki ni umeme, lakini umeme tulivyokubaliana kwa mazungumzo ya mwanzo, tungeliweka transformer ya 100 megawatts, 100 watts kule Tazari Kikomba ili kihudumie visima viwili. Matokeo yake kilichotokea nini? Kufeli kwa kisima cha pili, mahali palipochaguliwa kuchimbwa ikarudi sasa huku ambako kuna kisima cha kwanza. Kwa hiyo wenzetu wa ZECO tuliongea nao na wao pia wako kwenye utaratibu wa hiyo transformer ya 100 watts kuileta katika eneo imeungwa leo. Bado tungelikuwa na changamoto ya hiyo laini mpya kuiunganisha na maji, kwa sababu bado kuna maeneo hayajaungwa, kwa maana ya kuwa hayajakatwa, kwa sababu ni yale maeneo ya njia. Kwa hiyo mabomba yameungwa, lakini kwenye viungo vya njia, katika kuvusha njia hamjakatwa, hamjaungwa. Kwa hiyo hili kwa sasa linaendelea. Mheshimiwa mbunge amesema hapa kuhusu fedha zenu na fedha zake ziliyoko baraza la mji. Kwenye baraza la mji fedha zenu kweli kulikuwa kuna fedha za aina mbili. Moja zilikuwa zinamalizia hospitali ya Fukuchani, ambazo hizo mchakato wake umekamilika, na ziko fedha kidogo ambazo anakamilisha utaratibu kupitia katibu wake, ili fedha hizo sasa zije ziweze kusaidia kumalizia kazi hii ya maji na hatimaye muweze kupata maji. Kwa hiyo endapo fedha hizo zitakamilishwa utaratibu kupitia kamati ya mbunge ya maendeleo, kwa maana kamati ya maendeleo ya jimbo, kupitia fedha za jimbo za bunge zikiwekwa hizo, basi maji yanaweza yakapatikana mwezi huu kwa kuanzia kupitia kisima kimoja. Kisima cha pili kinahitaji kufanyiwa kazi ya ziada, kwa maana ya taarifa zile za awali za kitaalamu hazijawasilishwa zao hadi leo. Kwa hiyo wakizipata zao watafanya flushing kwa maana ya usafi, pumping test, pamoja na kukiunganisha na vitu vyote vilivyobaki vipo, pamoja na pampu zipo. Kwa hili swala la maji Nungwi, jamani, kwa kweli viongozi wenu akiwemo mbunge, diwani, masheha na pamoja kamati yenu ya maji, karibu kila siku naulizwa swali hili. Akikosa mmoja mwingine ananipigia simu, na kila siku najibu na kufuatilia jambo hili. Kwa hiyo hili ndugu zangu wa Nungwi, tuwe na utulivu, litakaa vizuri. Jambo jingine lilikuwa ni suala la ardhi ambayo imezungumzwa na wengi hapa ya Z Hotel. Mimi naomba nisiwe msemaji sana wa sheria za ardhi, lakini niseme mambo machache. La kwanza, suala la kamati ya maendeleo. Kulikuwa kuna suala la msingi, ni ya kina nani kamati ya maendeleo? Suala la kamati ya maendeleo, huko nyuma hakukuwa na sheria inayoongoza kuundwa kwa kamati za maendeleo. Ni wanakijiji wenyewe wanao uwezo wa kujiunda kwa utaratibu wao na kupata kamati ya maendeleo itakayohudumu kijiji husika. Lakini kwa mujibu wa sheria namba 8 ya mwaka 2014, sheria ya tawala za mikoa, katika ngazi za shehia kuna kamati za maendeleo za shehia na kuna kamati za maendeleo za mikoa. Huo ndio muundo wa kisheria. Kwa hiyo waliokuwepo kwa wakati huo, nyie mnawajua zaidi, maana ni ndugu zenu. Hao ndio walikuwa kamati ya maendeleo kwa wakati huo. Hayo yote miaka 15, hiyo fedha hamjui ilikokwenda na mie sijui ilikokwenda vile vile. Sasa iulizeni hiyo kamati ya maendeleo mnaijua nyinyi, ambayo mimi nilichoongoza ni kitu kimoja. Baada ya mgogoro ule nilihojiwa, na nilipohojiwa nikaelekeza yafuatavyo. Maelekezo vinginevyo, ofisi yangu mie ya mkuu wa mkoa hadi nazungumza hapa sijatoa maelekezo mengine yoyote isipokuwa la kwanza, niliwataka masheha wawili wafuate utaratibu wa sheria kuunda kamati za maendeleo za shehia. Kamati hizo mbili zije zitambulishwe kwenu wananchi, Halafu hizo ndo muzipatie baraka ya kufanya kazi inayotakiwa kufanywa ya kuleta maendeleo mahali hapo kwa utaratibu munaoutaka nyinyi, sio nitakaoelekeza mimi. Mimi niliwapa nafasi moja tu, wote wawili wapo hapa masheha. Mkihitaji ushauri wowote, kama kiongozi wenu wa mkoa nipo kukushaurini. Jamani, hilo sikuambia, niliwaambia eh? Kuna siku nimekupeni maelekezo ya jambo fulani lifanyeni hivi, haipo eh? Na kamwe sitafanya hivyo. Naelewa mipaka yangu ya kazi, naelewa wajibu wangu. Kwa hiyo mimi nimeambiwa kwamba na mimi nimeleta mwekezaji. Jamani, sina mwekezaji. Ni hata msipompa mtu, ili mradi ni pa kwenu na mmeamua hivyo, nitawaunga mkono nyinyi. Kwa hiyo kwenye hilo wala msiwe na hofu ya aina yoyote kupitia ofisi yangu mimi. Suala la eneo la pale kuwa je la Chama cha Mapinduzi au la nani, kumbukumbu ninazozijua mie zinaonyesha kuwa hati iliyopo pale ni hati ya matumizi ya ardhi, kwa maana ya Certificate of Right of Occupancy kwa ajili ya kamati ya maendeleo ya kijiji cha Nungwi. Na kamati za maendeleo kama nilivyosema kisheria kwa sasa zinapaswa kuwa ni kamati mbili za maendeleo, kwa maana ya Banda Kuu na Kiungani. Na kamati hizi mbili zinapaswa ndiyo ziwe zianzilishi, chimbuko, chanzo kwa chochote kinachohitajika. Mwingine yoyote akiingilia hilo, hiyo ni jambo, ni kinyume cha utaratibu, ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo na mimi nimesikia kuwa kuna mkataba. Kwanza hili labda lisifichwe fichwe hili. Nimesikia kuna mkataba na nimepewa taarifa kuwa wamepewa kamati za maendeleo huo mkataba wa utazame. Sina uhakika wameshautazama, na kama wameutazama wameona unawafaa au la. Mimi nimewapa uhuru, lakini mimi naomba niweke angalizo. Angalizo langu, hakikisheni hata hizo kamati za maendeleo kila mnachokifanya kwanza mkielewe, kwa sababu huo mkataba nadhani ni wa Kiingereza na huenda hao wajumbe wa kamati wengine hawakuwahi kuuona, wameuona kwa kuusaini. Hilo ambalo nadhani mtu mmoja akasema hapa kuna watu washasaini, inawezekana hilo. Kwa hiyo kwanza, kama ni mkataba huo wa Kiswahili, linalofanywa muliridhie nyie kwa utaratibu mtakaona unafaa. Kwa hiyo kipindi chote hicho kimya cha miezi 5 alichoambiwa mbunge ni kweli, alinisaidia sana Mheshimiwa mbunge kuona namna gani pale mahali panabaki kwa watu wa Nungwi. Alinisaidia. Mimi nimesemewa kila mahali, kila mahali, na mpaka na mimi nikaonekana kama wewe ndugu yangu, sikitakii mapato Chama cha Mapinduzi. Lakini chama chetu cha Mapinduzi hichi sio chama cha wanyang'anyi. Kama kuna mtu ambaye yeye kazi yake kunyang'anya kwa mwemvuli wa Chama cha Mapinduzi, hapana. Na mie mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini hilo kamwe sitaliunga mkono vile vile. Kwa hiyo hili haliko sawa kama lipo. Chama cha Mapinduzi mahala ambapo kina mali zake kimeshafanya uhakiki, kimefanya uhakiki mara mbili. Katika uhakiki huo pale hapamo. Tunaelewana jamani? Maana haya mambo yawe wazi. Yanapokuwa wazi tunakuwa na amani na tunakuwa na uhuru. Na katika hilo jamani, kuweni huru. Hii nchi yetu wote. Sisi viongozi tumepewa heshima tu ya kuwaongoza nyinyi kwa muda fulani. Hatukupewa mamlaka ya kuwaumiza tunaowaongoza au vinginevyo. Hapana. Zikuelezeni wa mpango wao wa kazi ukoje. Watakapofikia sasa watakuja kueleza kwenu. Mimi sina jukumu lolote. Ni kamati ya maendeleo, kamati za maendeleo za shehia. Na mimi nilitaka ziwe zote mbili. Kwa nini? Kwa uasili wa hilo eneo, shehia ilikuwa moja. Kwa sasa zimekuwa shehia mbili. Kwa hiyo wote watu wananchi wa pande mbili wanufaike na hilo eneo.
Bahati nzuri jamani, watu wanaolikumbuka hilo eneo na historia yake wapo. Mzee wangu mmoja aliyosimama hapa, mzee Vuai analijua. Mzee Kombo Mkuni yule kule analijua, waulizeni. Mimi mzee Kombo Mkuni alikuwa akiniambia kuna pesa zinalipwa mahali huko, lakini wanaokula watu wapi? Wanungwe. Kwa niaba ya nani? Wanungwe wenzao. Ndio maana yake hiyo. Hamwafahamu? Basi watakuja tajwa wana kamati, watakuja kutajwa hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani swala la zedi nimesema kidogo, lakini ndugu Shani Alihaji naye amesema kuhusu Kiungani kuna eneo lao la ardhi ambalo kuna watu wamepima, sina hakika ni watu gani, lakini kama ni eneo ambalo lilikuwa la maafa, eneo lile la maafa lililochukuliwa kwa ajili ya maafa halijaongezwa kama alivyosema mbunge toka wakati huo wa mwanzo, isipokuwa nakumbuka, sina hakika shehani lipi, ni kina nani waliopima, halijapimwa. Yuko wapi yule mzee wangu aliyeuliza swali lile?
Kwa sababu maeneo ni mawili. Eneo la skuli nimeshaliombea upimaji.
Ala.
Bado
Kwa hiyo hilo jingine nani? Maana anasema kuna mtu kaja kuvamia,
Si wako nyumba nyumba kule watu wamejenga, wanataka wanaambiwa wanataka wahamishwe,
wanataka wahamishwe na nani?
la
sijui na nani, lakini huwa wanafanya mikutano kwa kamati ya kwa sheha kule, wanaitwa vijana.
Au eneo ambalo lilikuwa limepimwa zamani kwa ajili ya Wizara ya Biashara na Viwanda hekta 5, ndio hilo. Kama hilo ndio lenye malalamiko, basi hilo tunaweza tukakaa pamoja tukazungumza na serikali tukaweza kupata ufumbuzi wake. Kama jengine hilo nitakuwa silijui vizuri. Mtu mwingine ndugu Silima Hamisi, yeye alikuwa amezungumza suala la maji likoje, nadhani nimelieleza, lakini vile vile alizungumzia halmashauri haitaki kutoa pesa kwa nini, nadhani nimelieleza kwa muhtasari, mbunge amelitaja kidogo. Wa nne ni ndugu Kombousi, alitaka ninahakikishia nini wananchi na fursa ziliopo katika eneo la Nungwi. Fursa ziko nyingi na za aina tofauti. Kuna mmoja alisema hapa kwamba watu wa Nungwi labda pengine hatukusoma. Hapana, watu wa Nungwi wapo wengi waliosoma na wapo wengi wenye uwezo. Lakini suala la fursa za ajira kwa mfano, fursa za ajira kwa ujumla, tumeweka utaratibu wa jumla kama mkoa kwenye upande wa utalii, ingawa kuna changamoto. Changamoto kubwa ambayo tunaambiwa zaidi ni ile changamoto inayohusu suala la mara nyingi vijana sisi wa Kizanzibari, hata tukienda kwenye ajira tunakuwa na changamoto ya kupata fursa hiyo. Tukizipata kukaa kwetu ni shida. Lakini mimi binafsi, njoo muone sheha wako, wapo masheha wawili hapa. Jambo mtu mwingine aliyechangia ni bwana Machano, Sheha Hatib, na yeye alitaka kuijua kamati ya maendeleo ni ya kina nani. Masheha watakuja kuitaja baadaye. Lakini vile vile aliomba kwamba kambi za elimu zisaidiwe. Tumeliona hilo, tumeanza na skuli 4 kwa 5 katika mkoa wetu, lakini tutaitana kwa ajili ya skuli zote 27 zenye form 4 na tutawasaidia kambi skuli zote 27 kwa ajili ya kuweza kuwafanya vijana wabaki. Jambo jingine lilikuwa ni fedha za maendeleo zilikuwa zinakwenda wapi? Hiyo kamati ya zamani ikitajwa, naomba muiulize hilo swali, fedha zilikwenda wapi, ili tuwahoji na baadaye tujue tunazipataje. Mtajua muda si mrefu. Yule mtu wa kwanza aliwataja nani yule? Kuna baadhi washatajwa hapa nimeambiwa. Lakini vile vile amesema wazao wanakosa haki.
Hasa za ardhi, na yeye alikusudia lile la zedi, nadhani lile tayari nimeshatolea maelezo. Jengine lilikuwa ni kituo cha afya ambalo ni jipya jipya kwenye haya ambayo nimeyaelezea. Ni kweli la kituo cha afya na nimelitolea maelezo, na maelezo yangu kama nilivyokuwa nimeyatoa mwanzo yako vile vile kwamba kituo kile kwa sasa kinahitaji kujengwa upya, wala si ukarabati tena. Kinahitaji kujengwa upya. Wenzetu wa Wizara ya Afya wamebadili kidogo sera ya afya kwa upande wa aina ya vituo, ukubwa wake na huduma zake. Tayari wameshatupatia michoro. Wiki iliyopita mimi walinitumia michoro na wako wa ujenzi wa kituo cha afya cha Nungwi. Kwa hiyo kituo kile kitajengwa upya, hatimaye kitatoa huduma kama ambavyo ilitarajiwa, lakini kitakapojengwa upya kitakuwa na huduma nyingi zaidi na kubwa zaidi kuliko zinazotolewa hivi sasa. Jengine, kwa nini watoto wa Nungwi hawaajiriwi, nimeshalieleza, na hasa lakini alikuwa amezungumzia kwenye sekta ya afya pamoja na kuwa wana digrii. Mimi kama yuko mtu wa Nungwi aliyesomea sekta ya afya na digrii, ameshaomba kazi Wizara ya Afya, tafadhali naomba mbunge na masheha nileteeni huyo mwananungwi au hiyo orodha ya hao watu, nitapeleka mimi mwenyewe Wizara ya Afya. Nasema hivyo kwa nini? Nasema hivyo kwa sababu ajira za juzi zilizopita za madaktari mkoa wetu wa Kaskazini kulikuwa hakuna watu wa Kaskazini walioomba ajira hizo waliotosheleza, walibidi waongezewe mikoa mingine. Kwa hiyo kama wapo wenye digrii, tafadhalini wapatieni masheha hao watu na nipatieni tuweze kuwapeleka serikalini. Kuna swala walimu wa sekondari wamepungua, sinaye afisa elimu kwa haraka nalichukua na nitalifanyia kazi. Kuna swala la ulezi wa kambi nimeshalielezea la elimu. Lakini mtu wa sita alikuwa ni Bi Kulthumu, yeye kazungumzia kuhusu vitambulisho vya wajasiriamali na jinsi gani vitasaidia katika mikopo. Nitakwenda moja kwa moja kwenye mikopo, sitorudi kwenye historia na chimbuko na sababu zake. Ni kweli mikopo hii kidogo iliingia changamoto hapa katikati, na moja ya changamoto ni kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais kwa mikopo ile ya mtu mmoja mmoja ilikuwa ni zile fedha ambazo zinatengwa 10% ya mapato ya serikali za mitaa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa wilaya husika. Lakini vile vile serikali ikabadilisha utaratibu huo baada ya kuja huu mfuko wa pamoja, na fedha zile 10% badala ya kutoka kwenye wilaya husika zikatakiwa ziende kwenye mfuko wa pamoja wa mikopo. Kwa hiyo kwa utaratibu wa sasa kweli wajasiriamali mmoja mmoja wakawa na changamoto ya jambo hili, lakini serikali tayari imeshatoa maelekezo mengine juu ya namna ya fedha zile zirudi kwenye wilaya ili wale wajasiriamali wenye vitambulisho mmoja mmoja waweze kuja kupata mikopo kama ambavyo dhamira ilikusudiwa hapo awali. Kwa hiyo kwenye hili mama, kweli hapo katikati kulikuwa na shida, lakini muda si mrefu maelekezo yatatolewa juu ya namna ya kupata fedha hizo, nanyi mtaweza kupata kama utaratibu ulivyokusudiwa. Mwingine ni Mzee Vuai alisema natuelimisha, nadhani tumeelimika. Lakini kubwa zaidi ulisema viongozi tunakufitinini. Mimi niseme labda tutajitahidi tusiwafitini. Mie sitowafitini. Nitawafahamisha na kuambia ukweli na utaratibu kwa mujibu wa sheria. Sitowafitini. Nina interest ya maendeleo tu, sina interest yoyote yangu binafsi. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie sote kwa pamoja viongozi tuendelee na nia hiyo hiyo. Mwingine ni ndugu Juma Haji Ussi, yeye kazungumzia kuhusu maadili na hasa kazungumzia ngoma, na swali lake hasa lilikuwa utaratibu wa ngoma ukoje. Bahati nzuri kwenye utaratibu huu umepangwa kupitia kamati zetu huku za sheria huku huku Nungwi kwa kushirikiana na maafisa wetu utamaduni. Lakini je, zinamaliza muda gani? Ngoma zote zinatakiwa zisizidi saa 6 ya usiku. Ikizidi saa 6 ya usiku kwa mujibu wa utaratibu wa sasa, Ina maana ngoma hiyo imevunja sheria. Lakini hili ni jambo la kijamii, na kwa kuwa ni jambo la kijamii, maana yake ni kwamba jamii husika, kama hilo jambo lina kikwazo nalo, wana haki ya kushauri vinginevyo. Tumeelewana jamani, eh? Mna nafasi ya kutushauri vinginevyo. Vinginevyo maana yake nini? Pengine mnaweza mkasema hapana, sisi bwana ngoma iwe mwisho saa 4. Sasa hapo mamlaka za utoaji wa vibali tutazielekeza kwa utaratibu ambao katika eneo husika una uwezo wa kutekelezeka. Kwa hiyo ninaposema utaratibu wa masheha, sina maana kuwa wao ndio wanaruhusu kupiga ngoma, hapana. Wao walichotaka ili hayo magoma yasipigwe ovyo ovyo, kuwe na utaratibu maalum. Lakini nimeambiwa huku kuna maeneo mawili kidogo yamekuwa yakisumbua sumbua. Moja linaitwa Kokobelo na jingine linaitwa Afrikana. Maeneo hayo nimesema nitakuja mwenyewe ili nikifukuzwa kazi nifukuzwe mie mwenyewe. Hayo masheha yamewazidi kimo. Ndivyo masheha, maana ndio walivyoniambia hivyo kwamba hayo yashawazidi kimo. Maeneo yaliyobaki yanakwenda vizuri. Hata juzi kulikuwa kuna mmoja hapa nililetewa taarifa hivyo hivyo, kuna shida, anaitwa nani yule? Nikapata taarifa kuwa huko kuna mtu anafanya anavyotaka yeye. Nikamwambia hapana. Nikaagiza kwamba hiyo kwanza hebu isitishe kupiga huo mziki, na ilisita. Na huyo ambaye anapiga mziki siku ambayo nimeshakataza, shahidi wangu huyu sheha, nikamuuliza mna hakika mlikwenda kumpa taarifa? Tuna hakika. Nikamwambia basi kama anapiga mziki, nikampigia kamanda wa polisi, kamata mziki, kamata mwenye mziki, kamata meneja, wote waweke ndani ili kesho tutazungumza nini cha kuendelea, na huo mziki usimame. Na umesimama. Kwa hiyo hata hawa wawili hawa nao pia tutashughulika nao kwa utaratibu huu endapo hawakufuata utaratibu tuliouweka. Kwa hiyo hili la maadili nikubaliane nanyi, na nimetaja hili la madanguro. Nilikuja hapa nikasema kuna wakati nakumbuka pale, haya madanguro si ni ya kwenu? Nikataja mpaka baadhi ya nyumba hapa, nakumbuka nyumba ya mzee fulani, mbona nayo inafanyiwa kazi hiyo? Lakini hoja yake hasa hapa ni nini? Ninawapa nguvu gani masheha juu ya jambo hili? Naomba niwaagize masheha kwenye hili kupitia kamati zenu za ulinzi ulinzi shirikishi kwa sheria hizi mbili, Changudoa sijui udadapoa, yoyote ambaye mtaona anazurura huko mitaani na kuathiri hayo maadili tunayoyazungumza, kamateni, wekeni ndani, tuna nafasi ya kuwashtaki. Kwa hiyo hili wala lisiwape shida. Na kwenye hilo mimi nikiwa ndo muajiri wenu, kwa maana ndio nawateua, mimi sitatengua uteuzi wenu kwa hilo, fanyeni kazi yenu. Kwa hiyo hili lisiwape shida. Alirudia pia swala la maji, lakini pia alirudia swala la baadhi ya wananchi kufanya dharau. Sasa hili sina hakika maelekezo ya mashehe yalikuwaje wakati wa kuitisha mkutano. Kama walisema kuwa wakati wa mkutano maduka yafungwe, kufungwa ni lazima. Kama hawakuambia hivyo, sasa hapo maana yake wakati mwingine tusije tukawalaumu wao. Hili linahitaji kidogo busara. Naomba mtaangalia busara inaongoza vipi. Mwingine ilikuwa ni Mwalimu Apite, yeye alikuwa naye amezungumzia la maadili na vile vile ngoma za usiku, na ameuliza pia mwisho saa ngapi zipigwe, nimeshasema, na siku ngapi zipigwe, siku ngapi sina majibu. Nadhani kuna ule mpangilio wa utaratibu nao pia utakuwa umewekwa. Lakini pia narudia kwenye mpangilio wa utaratibu, kama bado unakwaza jamii ya Nungwi, tuna nafasi ya kurekebisha na kuweka katika mazingira ambayo wananungwi watakuwa nao wana amani. Kwa hiyo hilo wala sina matatizo nalo. Mwingine alikuwa ndugu Hassan Ndago, alizungumzia yeye asilimia ya hoteli kwa kijiji. Nadhani alikuwa anazungumzia corporate social responsibility.
Hii imetajwa kwenye sheria, lakini kwa bahati mbaya sana imetajwa kwa ujumla. Kwa hiyo hakuna mahali kwenye sheria hadi sasa ambapo pameelekeza kwamba asilimia ya corporate social responsibility iwe ni asilimia ngapi na iende kwenye vijiji kwa utaratibu gani. Kilichokuwepo kwenye sheria ya kodi ya Tanzania kwa maana ya Income Tax Act imeruhusu kwa hizi taasisi binafsi kwa maana ya mahoteli kuweza kutenga au kulipa si zaidi ya 5% kwa maana ya wameweka utaratibu wa kuruhusu kupunguza kwenye mauzo yao pesa zisizozidi 5% kama ni corporate social responsibility kwa jamii zinazowazunguka. Na aina ya corporate social responsibility yenyewe imetajwa, iende kwenye maji, iende kwenye elimu na iende kwenye afya. Hayo ndiyo maeneo matatu yametajwa na sheria ya kodi, lakini sheria ya makampuni imeitaja tu hilo neno corporate social responsibility, halikuelezwa zinachangiwa asilimia ngapi na kwa utaratibu gani. Kwa hiyo serikali kwa sasa kwenye hili inalifanyia kazi kuweza kutoa maelekezo ya kisheria na ya kikanuni juu ya utaratibu, kima na namna ya kuweza kufikisha michango hiyo. Na ndio maana kidogo kwa kiasi fulani jambo hili limekuwa kama ombwe, kila mtu anaenda kuomba mchango, kila mtu. Kwa hiyo hapa kweli kuna changamoto na bado changamoto hii inahitaji ufumbuzi wa kisheria. Jengine ilikuwa ni suala la Mnemba kapewa kisiwa peke yake na anapeleka peke yake wazungu. Hapana, hili sio kweli. Ukweli ni kwamba kwa upande wa kisiwa cha Mnemba kulikuwa na hifadhi iliyotengwa ya mita 200 kutoka kwenye kisiwa cha Mnemba kwa ajili ya kuhifadhi matumbawe na samaki. Matumbawe yetu ya kisiwa cha Mnemba, tuambizane ukweli, yameshaathirika kwa 94%. Yaliyobaki matumbawe ni 6% tu. Kwa hiyo serikali imeona kuna haja ya kupanua eneo la hifadhi kutoka mita 200 kwenda mita 400 ili kupanua hifadhi hiyo iweze kukua, lakini si tu kupanua ukubwa wa hifadhi na kuweka ukomo wa watu wa kuingia kwenye eneo la hifadhi kwa siku, kwa lengo la kutoa nafasi ya hayo matumbawe kukua. Na imewekwa watu wasiozidi 100, 80 mpaka 100 kwa siku, wakati zamani ilikuwa hilo eneo ni uhuru kuingia. Na kumeongezwa kima cha malipo katika kuingia kwenye eneo hilo kutoka $3 kuenda $25 kwa kila mgeni anayeingia kwenye eneo hilo. Dhamira ni nini? Dhamira ni kulipia ukuaji wa hilo eneo la hifadhi ili matumbawe yamee kwa haraka. Na eneo hilo hakupewa Mnemba peke yake kama ilivyoelezwa. Mnemba amepewa portion ya vichwa 24 tu kwa siku. Vilivyobaki vyote ni kwa ajili ya wale wengine wote wanaopeleka wageni kwenye eneo lile. Kwa hiyo hakuna exclusive right iliyotolewa kwa Mnemba. Hili jambo inawezekana ndugu zangu hamkulielewa, na pale tulivyowaita kulizungumza pia inawezekana hamkulielewa na hamkuliuliza kulielewa zaidi likoje. Tulizungumza nanyi wapeleka wageni nyote, tulizungumza nanyi tukakufahamisheni juu ya namna gani itakuwa. Lakini pia la pili, kwa kufanya hivyo matumbawe yataimarika, fedha inayopatikana itaongezeka, fedha ile itakapogawiwa, lile gawio litakalokuja kwa wananchi litaongezeka. Kwa hiyo hiyo ndio dhamira. Hakuna pesa inayokwenda halmashauri kwanza, pesa yote inayopatikana inakwenda serikalini. 30% ya wananchi itarudi kupitia utaratibu uliowekwa kwa sheria zile sita ambazo zinahusika na eneo husika. Kwa hiyo hili ndugu yangu Hassan Dago, naomba lifahamu kwa usahihi wake. Na hapa umesema labda pengine nimepewa fungu. Hapana, sijapewa fungu hata shilingi moja. Kwa hiyo hili usiwe na mashaka nalo. Na ukasema kwamba sasa hivi nimenyamaza kimya, nishapewa lango. Hapana, Nilinyamaza kimya, nilikuwa na sababu, si kama labda nilinyamaza kwa bahati mbaya. Nilikuwa na sababu ya msingi. Tulikuwa tumeingia madarakani kwenye awamu ya 8, tuna rais mpya. Kila mmoja akipaza sauti, maana yake watu wataanza hata kujiuliza nani rais, nani si rais. Kwa hiyo tulimpa nafasi kiongozi wetu kwanza ya kutoa maelezo mengi kwetu sisi wananchi, kutoa ufafanuzi wa vitu vingi, kuonyesha dira yeye kama rais mwelekeo wake ni upi, ili sisi wasaidizi wake wote tuweze kuifuata dira hiyo bila kukengeuka na kufanya mambo ambayo yataweza kupinzana na mwelekeo na mtazamo wake kama kiongozi wa nchi. Na katika hili pengine kuanzia Jumatatu mtapata salamu zangu, nini nitakifanya juu ya kurudi kwa wananchi, kusimamia hayo ambayo mnayasema na kuja kusikiliza kero juu ya namna gani tutaweza kutatua moja baada ya moja. Hayo madanguro nitakwenda mwenyewe, hayo mabaa nitakwenda mwenyewe kwa utaratibu ambao nimeupanga, na hilo mtaliona, wala msiwe na wasiwasi. Mwisho kabisa kulikuwa kuna swali la mwalimu wetu Mwalimu Hassan Jani, lakini suala lake lilikuwa msingi wake ni eneo la Zedi. Maelezo yangu nadhani yametosheleza angalau kwa kuanzia kuhusu eneo la Zedi, na kama hoja ya msingi ilivyotolewa, bado kwa chochote kitakachotakiwa kufanywa pale, na mimi naunga mkono hoja yenu ya kwamba eneo lile bado liendelee kuwa na uwazi wa accessibility ya kufika baharini. Mipango inayopangwa, mawazo yaliyoko, iwe Z, iwe A, iwe B, iwe C, yoyote ile mtakayoona nyie yanafaa, basi hakikisheni hilo linakaa vizuri. Na hili litizameni kwa vizuri sana, na hasa nawapa angalizo kabla hamjaja kuomba ushauri kwangu. Moja, zingatieni sana suala la muda. Kama mtafika hatua ya maamuzi ya kukodisha, zingatieni sana suala la muda. La pili, zingatieni kwa karibu sana juu ya nini kitakachowekwa mahala mnapotaka kupakodisha. Msipozingatia hayo, mtakuja kunikumbuka wakati pengine ama sipo mkuu wa mkoa au sipo duniani. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niseme tu kwamba Wananungwi leo mlichelewa kuja, ndio maana tukafika muda huu. Mimi nimefika Nungwi saa 9:17. Kwa hiyo tulichelewa kuja, kwa hiyo ndio maana tumefika mpaka usiku muda huu. Lakini niwashukuru hata hivyo kwa utulivu wenu. Niwaombe muendelee kuunga mkono jitihada za serikali yenu. Serikali haijakuacheni mkono, iko pamoja nanyi. Kamati nitawapa wenyewe wazitaje sasa hivi wahusika. Watazitaja hapa, halafu mtakuja kuziita kamati mzihoji. Sawa eh? Maana ile la kamati nimewaambia mapema, siagizi mimi. Mimi niliwaagiza watekeleze matakwa ya kisheria ya kuziunda. Lakini nini wanakizungumza hilo sasa ni wao. Tumeelewana eh? Haya, karibuni sana mashehe. Jamani, nawashukuru sana, asanteni sana. Mubarikiwe sana.
Asante. Mimi nafarijika sana kwamba mkuu wetu wa mkoa yuko hapa na swala hili limeulizwa mbele ya wananchi wote wa Nungwi. Swali hili RC Ayubu ni shahidi wa hili. Imefika pahali tukawa kama hatuna msimamo. RC anasema hivi, mwingine anasema hivi, RC anasema hivi na mwingine anasema hivi. Lakini leo kwa kuwa RC yuko hapa na uzito wa jambo hili amelisikia wananchi wakilisema yeye mwenyewe, mimi ombi langu kwake ni kwamba yeye ndio kiongozi wa mkuu wa yeye ndio rais wa mkoa huu, hebu atuhurumie sisi. Mimi nimeshakuwa narudi kwake mara nyingi kuhusiana na swali hili. Siku chache zilizopita nilifika hatua nikaiona hii kazi ya sheha ni ngumu kweli, na nikawa tayari na nikamwambia RC, nasema mbele yenu, kama hali itakuwa kama hivi, basi mimi niko tayari niuache usheha, aje mwananchi mwingine awe sheha badala yangu mimi. Kwa hiyo ombi langu tena jingine, RC ndio wa kuokoa jambo hili, na kwa vile katoa ahadi mbele ya wananchi kwamba sehemu ile itakuwa salama na itakuwa mikononi mwa wananchi wenyewe, basi hili alifuatilie na iwe hivyo ili kunusuru eneo lile na kubaki mikononi mwa wananchi. Ni yeye peke yake ambaye anaweza akanusuru swala hili, kwa sababu hili swala lishakuwa na mikono mingi. Ndugu zangu wananchi, tumeshaambiwa tuunde kamati. Nisikilize ndugu yangu, nakuja huko huko.
Baki hapo bwana.
Kamati tumeshapewa maagizo, si mara moja, si mara mbili. Nasema tena, RC ndio kiongozi wetu mkuu, siwezi kusema kitu ambacho hakipo. Tumeona kamati, tukakarudia tena, tukaona kamati, lakini nimezungumza kitu hawa viongozi wetu, mivutano iliyopo kwamba huyu anasema kamati asubuhi, asubuhi anasema muda mwingine kamati. Kwa hiyo ningeomba bila ya kutaja kamati mpaka sasa hivi, kwanza hiyo kamati hazijakuwa kuundwa sawa sawa, kwa sababu hazijatambulishwa mpaka leo hizo kamati, na kutambulishwa kama alivyosema RC, zitambulishwe kwa wananchi wenyewe. Kwa hiyo hakujakuwa na kamati rasmi kwa sababu hazijatambulishwa rasmi. Kwa hiyo nakuomba mkuu utusaidie sisi, alafu tuje hapa tuwatangazie wananchi kamati bila ya matatizo yote. Asante sana.
Mtaalamu wa mazungumzo ye kajivua nayo nani? Tunamhitaji nani? Sheha wamejivua hawamo. Yani kazungumza kuna kitu kwamba sisi mnatuamrisha hivi tuseme hivi, lakini kumbe nyinyi wenyewe DC, RC ni nani tunahitaji kujua.
Yule aliyetia saini mkataba kasimama. Nataka mweke mashikio vizuri. Mimi baada ya maelekezo ya mkuu wa mkoa, siku nyingi sijasema, lakini ndo mtu wa kwanza nilimfuata sheha mwenzangu tuunde kamati kwa mujibu wa maelekezo ya mkuu wa mkoa. Akanambia subiri, huyu hapa. Dhumuni la kunambia subiri sikulijua, lakini baada yake nikasikia kwamba kuna waandishi wa habari wamekuja kuhoji watu, nikafikiria labda ndo lile, ndio maana akanambia nisubiri. Baada ya siku mbili tatu nikasikia watu wamepanda ngazi nyingine, kuna wanasheria wamekuja wamezuia. Nikafikiria labda niliambiwa nisubiri kwa sababu ndo lile, lakini mimi ndo nilikuwa wa mwanzo kufata maagizo ya mkuu wa mkoa kwa mujibu wa vifungu vya sheria alivyotuelekeza. Juzi kukatokea mkataba, nikauangalia. Baada ya kuangalia, tukazungumza kwa simu na mwenzangu, nikamwambiaje, usikupe mashaka kwa sababu mkataba haujakaa sawa. Kifungu kilichoelekeza masheha wawe wenye viti wa hizo kamati hawakupewa nafasi zao. Pili, kifungu alichokizungumza mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba huu mkataba hebu ufanye na wa Kiswahili kwa sababu wenzetu wengine hawajui hichi Kiswahili. Kukaa vifungu vimetufunga kwa ajili ya malipo. Nikaambia hii kamati nyonge kwa kipande hiki, kifungu hiki cha malipo cha kodi ya ardhi, hebu hiki na kipunguzwe, wapunguziwe mzigo hao watakao kuja kulipwa. Sasa nafikiri mmepaelewa hapo kidogo. Niende kwenye kamati. Kamati zina ukakasi kidogo, kwa maelekezo hazijakamilika. Kwa maana hiyo ningefuata ushauri wa mkuu wa mkoa anavyosema kwamba tuvute subira, hizi kamati zikishatulia zitakuja kwenu wananchi, hazendi pengine. Asante.
Utaratibu wengine tutaingia katika makosa kidogo. Utaratibu wa mikutano mwisho saa 12 ya kuteremsha bendera, lakini tumeridhiwa na kiongozi wetu muadilifu, tumefikia sasa hivi saa 1. Mimi nadhani basi tukubali hapa tulipofika, tuweke tuanze utamu, hata kama utaanza 12 za asubuhi. Lakini nasemaje, Hivi sasa hakuna kamati, hakuna mkataba, tuanze upya kukaa Wananungwi kwa ajili ya Nungwi. Mkuu wa mkoa ameshasema, aseme mara ngapi? Ndio yale aliyosema wanatufitini. Sasa kama wanatufitini, wameshasema haya basi nendeni kafanyeni. Wazee wa mitaa tunajua Wananungwi hao tokea enzi na enzi tu. Mimi nimeanza tokea 1998 na hiyo kamati ya maendeleo kule nimeanza mimi, nimeenda mimi, nimefanya niliyofanya na wenzangu, niliacha kijiti kwa wenzangu kiendelee. Na nadhani mkutano naomba uishie hapa kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria.
Jamani, nadhani tumeuliza maswali mengi na hapa kwenye kamati inaonekana kidogo hapajakaa vizuri eh? Kweli eh? Sasa mi naomba nishauri, na ninashauri uongozi sasa wa Nungwi kwa ujumla wake urudi tena kama hivi tulivyokaa, tutajiwe hao kamati wa zamani walikuwa kina nani, sawa eh? Halafu tuletewe mapendekezo ya hizo kamati mpya. Tukishaziridhia hizo, tutaziruhusu zikakae kukaa hayo kujadili wanayojadili. Wakeshahisi na mwelekeo wakuiteni tena, manake bora kwa hili na Nungwi ilivyo wasiamue peke yao. Au mnaonaje jamani? Sasa mimi nashauri bora, kwa sababu hili jambo linaonekana lina interest kubwa sana kwa Nungwi. Sasa tutakapotaka kulifanya vinginevyo linaweza likaja likaleta athari kubwa. Sasa ili lisije likaleta hiyo athari kubwa, rai yangu tuliendee katika sura hiyo. Nadhani tumeelewana vizuri eh? Sasa tarehe gani itakuwa mkutano? Waitisha mkutano ndo atasema itakuwa sio mimi. Mimi nikija nitakuja kusikiliza tumefikia wapi tarehe. Haya jamani, lini kikao? Wananchi, viongozi, Jumapili ijayo eh? Sheha, nani mbunge wenu anaomba hiyo Jumamosi na yawahi kuja. Mnasemaje? Haya basi, mimi nafikiri Ijumamosi ijayo muje mupatie maelezo ya kina juu ya jambo hili ili liweze kufikiwa mwafaka vizuri. Sasa hata hiyo dhana ya kuwa sasa sisi viongozi ndio tunaokufitinisheni itakuwa imeondoka, si ndio jamani? Ni maana itakuwa haipo. Wangumie nitautangaza nadhani kuanzia Jumatano nitatangaza, kwa sababu na ratiba ndefu ya sheria zote 75. Kwa hiyo mtausikia Wangumie lini, hapo ndo mtakuja kusema ya kwenu pia. Tumeelewana eh? Leo huu mkutano wa leo wafumanizi huu. Maana ingelikuwa huo wangu sote tunaotajwa tungekuwa hapa hapa, si ndio jamani? Kwa hiyo kila mmoja angelisema yale ya kwake. Mwakilishi pia tutamwalika, mbunge, madiwani wote. Jamani, nakushukuruni kwa uvumilivu wenu na kuturidhia hili.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana tafarruqan muayyadan ma'suma wa la tada' fina shaqiyan wa la mahruma. Allahumma ishfina washfi marda al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.